Ni mwezi Agosti mwaka 2023, rapper Drake alichukua maamuzi ya kuinunua pete ya mchanganyiko wa madini ya dhahabu pamoja na almasi ambayo ilikuwa ikivaliwa na Tupac Shakur miaka 90, na ndio pete ambayo alivalia kwa mara ya mwisho alipoonekana kwenye umati wa watu, yani in public, kabla ya mauaji yake kutokea. Sasa kiasi cha fedha ambacho alinunulia pete hiyo ni dola milioni 1 ambayo ni zaidi ya bilioni 2.6 za Kitanzania. Sasa haijishi hapo. Weekend iliyopita siku ya jana kwenye Insta story ya rapper Drake alishare picha hii ambayo inamuonesha mmoja rafiki yake akiwa amesimama, huku kwa nyuma kukiwa kuna gari aina ya BMW sedan. Hii ni gari ambalo miaka 90 alikuwa akilitumia rapper Tupac Shakur, na ndilo gari ambalo alikuwa amepanda yeye pamoja na Suge Knight kipindi ambacho mauaji yake yalitokea, ni walipovamiwa na kupigwa ama kushambuliwa kwa risasi. Hili ndilo gari ambalo wawili hao walikuwa kwa ndani, so waliweza kushambuliwa vibaya sana kwa risasi. Sasa imeelezwa kuwa Drake amelinunua gari hili ambalo alikuwa akilitumia Tupac, ama ndilo ambalo lilishambuliwa kwa risasi na kupelekea umauti wa rapper Tupac Shakur. Na gari hili ni hivi karibuni lilitangazwa kupigwa mnada kwa kiasi cha fedha dola milioni 1.75 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni bilioni 4.7. So hiki ni kiasi cha fedha ambacho Drake amekitumia kwa ajili ya kulinunua gari hili ambalo wengi wameweza kureact, hasa baada ya taarifa hii kuwa reported kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, wengi wakisema kuwa Drake amechukua maamuzi ya kulinunua gari hilo baada ya tarehe 10 mwezi uliopita Kendrick Lamar kwenye moja ya tamasha lake pamoja na watu wa karibu kumchana kwenye moja diss track ambayo tayari kumekwisha kuiachia kwenda kwa msanii huyu kumwambia kuwa ili ampatie heshima anapaswa kuirejesha ama kumpatia ile ring ya Tupac aliyenunua mwaka 2023. Ukiachana hilo, kwenye baadhi ya lines alikuwa akimchana Drake kwa kumwambia kwamba wewe sio mtu mweusi, usijifananishe na Tupac. And kwa hiki ambacho amekifanya kimeweza kutafsiriwa kuwa ni kama Drake ameamua kumjibu kwa aina nyingine, yani ya kuamua kununua gari hili na kujimilikisha. Lakini pia kuna negative reaction ya mashabiki ambao wamesema kwamba huenda Drake anadhani kwamba yeye ni Tupac katika generation ya muziki wa sasa, lakini hapaswi kufanya hivyo kwa sababu bado hajamfikia kwa vyovyote. So kila mmoja ameweza kulisema la kwake, lakini wengi wameweza kureflect kwa kile ambacho alikisema ama alispit bars Kendrick Lamar kumhusu Drake na Tupac. Hii hapa ni SnS Management.